Bana, leo nakuletea listi ya watoto wa mastaa ambao kila mmoja analelewa na mzazi mmoja, yaani anakaa na mzazi mmoja, na wengine wanakaa na mzazi mmoja ni kwa sababu wazazi wametengana, and of course wengine ni kwa sababu wamepoteza mzazi mmoja kwenye maisha yao, lakini kwa asilimia kubwa sana maisha yao wameyatumia kulelewa na mzazi mmoja. Na miongoni mwa hao watoto ambao tunaenda kuwatazama ni huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Dylan. Dylan yeye anaishi na Hamisa Mobetto kwa asilimia kubwa sana, na huyu ni mtoto ambaye story sasa hivi sielewi ukweli ni upi, lakini kwa story ambazo zilikuwa zinasemekana ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi huyu mtoto anakaa na mama yake, yani since amezaliwa mpaka leo hii. Sasa I don't know Hamisa Mobetto kama akisafiri huyu mtoto huaga na mwachaga kwa nani, labda kwa mama yake, Mama Mobetto, au mtoto anabaki na mfanyikazi wa ndani, kwa sababu Hamisa Mobetto ni mtu wa safari nyingi sana. I don't know huyu mtoto huaga na mwacha wapi, lakini kitu ambacho na enjoy naona Dylan anakuwa vizuri kabisa na anaonekana kuwa na furaha sana anapokuwa pamoja na mama yake. Niliona kwenye birthday yake ambayo ilipita mwaka jana alimpatia zawadi nyingi sana huyo mtoto wake, na napenda namna ambavyo mtoto anajifeel proud kulelewa na mama yake. So Dylan ndo ambaye tumemtazama hapa, ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanalelewa na mzazi mmoja, na kama nilivyokuambia kwa story ambazo zinasemekana kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, na kwenye interview ambayo amefanya Hamisa Mobetto pia kwenye Mange Kimambi app, watu wanasema kwamba alifunguka kwamba huyu mtoto Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. So sielewi story ni zipi, lakini ukizungumzia au ukimtaja Dylan unamtaja ni miongoni mwa watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja. So Dylan tumemtazama, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Myra Mane, ni mtoto wa Gigy Money kama jina lake unavyolisikia hilo, Myra Mane. Sasa kwa upande wa Myra Mane, yeye analelewa na mama yake, and of course mama yake ndo ambaye anakaa naye, namzungumzia Gigy Money. Na Myra baba yake ni Moje, yule mtangazaji wa Clouds FM ndo baba yake. Unaweza ukaona amefanana naye kinoma noma, japokuwa kuna watu wanasema kwamba Myra kafanana na mama yake Gigy Money. Hizo ni story. Sasa ukimzungumzia Myra, na yeye ni miongoni mwa watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja na anakaa na mzazi mmoja, namzungumzia Gigy Money ndo ambaye amechukua uamuzi wa kukaa na huyu mtoto. And of course ukimwangalia Myra anaonekana kuwa na furaha kubwa sana akiwa na mama yake, na nimeona Gigy amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kumlea huyu mtoto Myra Mane. Gigy tunamfahamu bwana, mishe zake nini, mtu wa mambo mengi, lakini inapokuja swala la mtoto Gigy Money haumwambii kitu chochote kuhusu huyu mtoto Myra Mane. Yani ni mtoto ambaye anamkubali kinoma noma, yupo tayari kufanya kitu chochote kwa sababu ya kumlea Myra Mane. So ukimtaja Myra Mane basi unamtaja Gigy Money kwa sababu ndio mzazi ambaye anaishi naye sasa hivi. I don't know kama Gigy Money anaishi na mzazi wake, mama yake, au akitokaga Myra Mane anakaga na nani? Maybe ni mfanyakazi wa ndani ndo ambaye atakuwa anakaa naye. So tumemtazama hapo Myra Mane ambaye yeye analelewa au anakaa na mzazi mmoja pia, na hapa namzungumzia Gigy Money ndo ambaye anakaa naye. So tunaangalia mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Naseeb Junior anakaa na Diamond Platnumz sasa hivi. Huyu ni mtoto Diamond na Natasha of course, na ni Kenya na Tanzania fulani hivyo. So kuna kipindi ambacho Naseeb alikuwa anakaa Kenya alivyokuwa mtoto mpaka amekuwa kwa umri fulani, na sasa hivi amekuja Bongo kuishi na babake Diamond Platnumz. So malezi yote na kila kitu sasa hivi anakipata kutoka kwa Diamond Platnumz, na shule pia anasoma hapa Bongo. So you can see mtoto amekuja kukaa mazima yani kwa Diamond Platnumz. Na moja kati ya kitu ambacho Diamond kinamvutia zaidi kutoka huyu mtoto ni namna ambavyo amefanana naye, na ndio maana akamuita Naseeb Junior.
Unafahamu Diamond Platnumz anaitwa Naseeb Abdul. Sasa hiyo Junior ni mtoto wa au ni yani ni kitu kidogo cha kile kitu kikubwa, ni kitu ambacho kinafanana. So Junior ni mtoto na amemwita Nasib Junior kwa sababu ni mtoto wa Nasib na anaitwa Nasib Kichwa pia. Naonaga Mama Dangote namna ambavyo anaenjoy sana akimwona Diamond Platnumz na huyu mtoto kwa sababu wamefanana kinoma noma, yani copywriting, kila kitu ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz ndio unakiona kwa Naseeb Abdul, kuanzia ubisho, midomo, sura, macho na namna ambavyo huyu mtoto anakuwa kistar, yani anakuwa kama babake, si ndio? So Naseeb Junior akaingia kwenye hii list na tumemtazama mtoto pendwa kabisa kwa Diamond Platnumz na Mama Dangote. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Anaya, mtoto wa Nite Boshen na marehemu of course Haitham Kim ndo alikuwa mtoto wake huyu hapa. And of course sasa hivi Anaya anaishi na mzazi mmoja, namzungumzia Nite Boshen baada ya kumpoteza mama yake. And of course bado sasa hivi anaonekana kuwa na furaha sana, babake ana play part kubwa sana kumlea huyo mtoto, anatakiwa apewe sifa zake kwa sababu mtoto anajisikia vizuri kabisa, mtoto yuko poa sana, na sasa hivi anakaa na babake kabisa, yani baba ndo amekuwa mama na yeye amekuwa baba, na napenda namna ambavyo Nite Boshen anamlea huyo mtoto vizuri kabisa. So tumemtazama hapo Anaya, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama pia Prince Nillan kaingia kwenye list yetu. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. I don't know kwa nini nilitaka kusahau. Sasa huyu mtoto bwana ni mtoto ambaye anakaa na mama yake Zari the Boss Lady kule South Africa, na kwa asilimia kubwa sana ni makuzi yake amekulia kule mpaka sasa hivi yupo South Africa. Tunafahamu ni mtoto Diamond Platnumz, lakini kwa asilimia kubwa sana analelewa na mama yake. Hopefully kule ndiko ambako amezoea kukaa na mama yake, pia anaenjoy zaidi akikaa na hawa watoto kwa pamoja. Namzungumza Prince Nillan ambaye yeye sio kama Naseeb Junior, yeye analelewa na mama yake Zari the Boss Lady, si ndio? So tumemtazama Prince Nillan ambaye ameingia kwenye list yetu. Mtoto ni bisho sana huyu kama baba yake. I don't know Diamond ana siri gani na watoto wake, kwa sababu ni watoto fulani hivi mabisho sana. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Krish Ndiku na yeye ameingia kwenye list yetu. And of course huyu ni mtoto wa Auntie Ezekiel. Of course ni Irene Uwoya jamani. Da, ni mtoto wa Irene Uwoya na Ndikuma, na siku ya jana of course, kama sio jana basi ni Novemba 15 ndo aliposti picha aliyokuwa baba yake akaandika miss you daddy. Unafahamu baba yake amefariki dunia. So nimeona hapa watu kwenye sima comment walikuwa wanaandika kumtakia, kumpa faraja na kumtakia mema mzazi wake ambaye ametangulia mbele za haki. So ukimzungumzia Krish Ndiku analelewa na Irene Uwoya sasa hivi na ndo anakaa naye, na upendo ni mkubwa sana kwa mama yake, yani wanapendana sana sasa hivi. Love ambayo anaonyesha Irene Uwoya kwa mtoto wake ni love kubwa sana. Anapenda namna ambavyo wanaishi kwa pamoja. So Krish Ndiku ndo ambaye anatufungia list yetu siku leo kwa watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja, lakini wako vizuri na wanaenjoy kabisa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.